Previously on Kelele.
Bwana mwanangu, huwezi kuamini mwanangu, mama yake Tariki anaumwa sasa hivi vibaya sana.
Zungumza ulichoniitia, yani umeniitia kitu gani?
Levi, it's all about money.
Gharama zote za hospitali Levi katoa yeye.
Yaani bila Tuli sijui ingekuwaje.
Kwani Tariki na nini?
Kelele kama lina mimi, acha kunisumbua we. Kelele ama lina mie, acha kunizonga zonga kelele.
Ushafika. Nimekuona ushafika.
Mzee.
Naam.
Sure.
Marhaba, hujambo?
Salama tu, vipi?
Safi, hali?
Ah, salama, nashukuru Mungu.
Ndio.
Za huko?
Salama. Unatoka hospitali?
Eh, bwana.
Vipi hali mama?
Ah, kidogo anaendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Ndio.
Eh, karibu sana.
Asante. Chuo umemaliza?
Naam.
Chuo umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Sasa kijana,
Naam.
Nataka tuzungumze.
Ndio.
Najua hatujaonana.
Kweli baba.
Sasa sijui mmejipangaje?
Tungevumiliana kidogo mzee wangu, sababu toka matatizo ya mama kulazwa, kwa hiyo yani akiba yote ya ndani nimetumia tumia kule hospitali.
Sawa, nishavumilia sana. Nakumbuka leo tarehe ngapi? Na ni mwezi wa ngapi? Sasa na mimi nimekuja kutoka vijijini huko shamba kuja kufuata hiyo kodi nisaidie. Umeelewa? Natambua kabisa mama kweli anaumwa. Lakini sasa na mimi si unajua hapo kuna wadogo zako, kuna dada zako hapo. Hiyo kodi ndio nasaidia kwa namna moja au nyingine kuendesha maisha yao. Sawa.
Ni kweli mzee wangu, kwa sababu hata nilivyokuwa huku nilikuwa nafikiria sana swala lako. Nilikuwa nafikiria kwa sababu ndio nimemaliza chuo, kazi zenyewe zinakuwa ngumu sana kupatikana na nahangaika huku na kule, yani nakufikiria sana mzee wangu. Sio kwamba nimekaa tu labda sifikirii, hapana. Nafikiria sana swala lako, lakini ungekuwa na subira kidogo tutakumalizia tu, wala hamna shida.
Sawa. Mimi najua hiyo. Na ndio ilisababisha mpaka nifanye subira. Unaelewa? Kwa sababu siwezi kumdai mtu anaumwa alafu mimi nikataka changu tu. Lazima kuwe na ustaarabu kidogo, kuwe na ubinadamu. Na ndio ikafikiria mpaka hapa ilipo. Sasa wewe ni kijana, mtoto wa kiume, lazima ujichanganye, au sio? Ugangamane ili ujue kwamba na babu akija nimpe hata angalau kidogo, au sio?
Sawa mzee wangu, hapo subira tu tutakumalizia, wala hamna shida.
Haya.
Haya mzee. Mimi niko ndani.
Haina neno. Watu wengine wanatakata tu. Matatizo yapo, lakini lazima uangalie upande wa pili. Sasa mnakula nini sasa? Huruma nayo ina mipaka, lakini sasa lakini tuvumiliane hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje?
Shikamoo.
Marhaba mama, jambo.
Sijambo, hivi yupo huyu?
Bila shaka yupo.
Amekuja muda gani? Maana
Sasa hivi nimeingia.
basi mimi nilikuwa hapa tangu asubuhi, nimepika, nimefua.
Ah, asante, mimi nawaza kufua. Ah, nimechoka kinoma.
Vipi lakini chai umeshakunywa? Maana nilikuwa nimekuandalia pale mezani.
Bado ndo nimekuta hapo, sema ndakunywa.
Lakini sasa hivi saa 5 unajua.
Sawa, lakini si unajua uchovu uchovu, sema ndakunywa.
Sawa, sasa mimi ndo nikupo nimejiandaa hapa, nataka nikampelekee mama chakula.
Okay.
Sasa nimekuta simu yako imeshajaa.
Okay. Hamna alipiga?
Hajapiga mtu yoyote.
Sawa.
Sawa basi. Mimi ngoja niende.
Sawa, sasa ukifika pale kwa mama kuna maagizo. Sawa. Kwenda kuchukua dawa pharmacy pale nishazilipia.
Ah, sawa. Sawa basi mimi nitakuja kuangalia baadaye. Nikirudi nitakuja kuangalia watoto.
Sawa, hamna tabu.
Haya. Sasa usisahau kuanua hizi nguo baadaye.
Ndaanua bana, ngoja nipumzike kwanza. Sawa.
Haya, poa basi.
Usije ukasahau hizo dawa.
Sawa, nakumbuka.
Ah.
Poa, bye.
Poa.
Ongea na Natasha.
Nimeongea naye na sasa hivi nahisi atakuwa ameshatoka nyumbani anakuja.
Alikwambia amefika?
Hajaniambia ila anahisi sababu satokee mbali.
Mimi nimeshachoka bwana. Kwa sababu unajua kwamba Eva anatusubiri, eh? Unajua kwamba Eva anatakiwa tukutane naye saluni kule. Na inawezekana mpaka sasa hivi ameshafika.
Najua. Yaani najua kabisa. Na hivi mwenyewe nina hamu ya kwenda kuona saluni yangu. Na ndio maana tuna hamu ya kukuja tumalizane na Natasha alafu tuende saluni.
Kwa sababu hapa tumekaa karibia saa nzima hajafika. Na anasema anakuja anakuja. Sasa mpaka sasa hivi tutaondoka saa ngapi? Muda unaenda, kama vipi tuondoke?
Anakuja Naomi, tuvumilie kidogo kwa sababu mwenyewe nina hamu ya kwenda kule saluni. Yaani kwanza nina furaha. Kwanza nashangaa hata hujani.
Hivi saluni yenyewe umeifungua kwani? Kuna mtu umemwacha?
Nimeshafungua.
Ah, kuna mtu.
Yaani kweli nimeamini kufeli shule au kuacha shule sio kwamba ndo umefeli maisha.
Ah, ni kweli.
Bado wewe uwe na akili mjini hapa. He.
Babu wewe nina akili kwani unaona vipi? Unaona?
Mwezio ndo shachoka.
Au wewe kwa sababu ndo hivyo ushabahatisha basi wale ambao hawajapata ndo hivyo.
Sio nimebahatisha, mimi nina akili. Ukifungua saluni mchezo.
Una akili si ulikimbia shule wewe, akili umeipata wapi?
Ndio nimekimbia shule lakini pia nimefanya kitu cha maana.
Zuu bwana, eti nina akili. Haya bwana, shoga yangu, maana tukianzaga kubishana hapa hata hatumalizi.
Ah, tuachane tu na hayo. Nina akili, nina gari, nina saluni.
Sawa, ndio una gari, una saluni, lakini usiseme kwamba una akili. Wewe usiseme ulikimbiaga shule wewe, uliacha kusoma si
Ndio nimekimbia shule Naomi, lakini si ni maisha si hapo, maisha si nayo. Nayo maisha ya mtu wa kike.
sawa, ndio.
Tufanye mpango tumngojee Natasha.
Na ndio maana